Kati ya drama ambayo inaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu drama ya mapenzi kati ya Harmonize pamoja na mrembo anaitwa Malaika the Cute. So ni issue ambayo of course imeweza kutake trend katika sehemu mbalimbali, na wapo ambao wanazungumza kwamba Harmonize sasa hivi bana yupo na Malaika, socialite mkubwa sana wa kibongo ambaye anafanya vizuri katika digital platforms, hata pia pale katika mtandao wa I mean Instagram tunaona kwamba namba za Malaika zimeongezeka, na kwa watu ambao walikuwa hawamjui hivi Malaika, so this time around tumeona kwamba namba zake, I mean kwamba ile tension ya watu kuweza kumfollow na kujua kwamba what's going on kwa mrembo huyu, ile pressure imekuwa imeongezeka. Sasa issue kubwa ni kwamba Malaika bana na I mean Malaika na Posh Queen walikuwa ni washikaji. I mean kwamba Malaika alikuwa na urafiki na Posh Queen ni my best friend, lakini this time around ni kwamba urafiki wao bana inasemekana kimewaka kimenuka, yani kwamba kuna uadui tayari ushaweza kuingia kati ya Posh Queen pamoja na Malaika the Cute, kisa ni Harmonize. Sasa ni kwamba kila mmoja ameweza kumfollow mwenzake kwenye mtandao wa Instagram. Of course walikuwa ni washikaji, lakini sasa hivi katika ile Instagram ya kwake Malaika ameweza kumunfollow I mean Posh, na Posh naye amemjibu hivi, lakini pia katika ile Insta story yake bana tumeona kwamba kuna baadhi ya picha ambazo Malaika ameweza kuzipost akionyesha ile shape yake na kusema kwamba hivi yeye ndio mwanamke ambaye ana deserve kutoka na Harmonize. So guys, ni kwamba hii ni issue ambayo sasa hivi imeweza kutengeneza mjadala mkubwa na wapo ambao wanamchonganisha Malaika pamoja na Posh. Wapo ambao wanasema kwamba hivi, je, kati ya wawili nani ambaye anamshinda mwenzake katika masuala mazima ya nyashi, lakini pia katika issue nzima ya muonekano. Wapo ambao wanamjadili Malaika kama ni mwanamke fulani hivi mrembo, lakini pia mwanamke ambaye anafanana na hadhi ile ya Harmonize, lakini pia wapo ambao wanasema kwamba Posh Design kama alikuwa ameizima hivi ile nyota ya Harmonize, huenda pia Konde kagundua hivi kwamba sio mwanamke ambaye nyota yake, yani kwamba nyota zao zilikuwa zinaendana hivi. Design kama ameona kwamba ni bora aweze kumweka pembeni na hawe katika mahusiano na piece nyingine kali sana ya kibongo, socialite mkubwa wa kibongo ambaye anaitwa Malaika the Cute. So discussion kubwa sana kwenye mitandao na wapo ambao wanajiuliza, je, kwa yote ambayo yanatokea, nani ambaye atakuwa ni mkosaji? Kwa sababu mara ya kwanza walikuwa ni washikaji, lakini this time tunaambiwa kwamba wadui hivi umeingia baada ya Malaika kutoka mpenzi na Harmonize. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section kwamba mwonaje baada ya yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao, lakini pia usisahau kusubscribe hapa Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye, ciao and see you to the next one.